Hili neno linakuhusu na wewe. Mwambie kwa sauti kubwa, mwambie hili neno linakuhusu na wewe. Usiondoke. Ukiona mtu anaondoka ujue ni mchawi wa mkutano huyo. Alikuwa anawaroga waimbaji huyo. Jamani, haleluya. Kabla sijahubiri, tunao wageni wawili wametutembelea jioni ya leo, wachungaji, na nipende watusalimie, wasimame tu, wapunge mikono yao na watuambie mimi fulani kutoka wapi, basi ili tusipoteze muda na muda wetu ni mzuri. Baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Steven, niko pale Ushirombo mjini, maeneo ya San Siro Hotel. Ukifika pale njoo utakutana na Bwana. Mungu akubariki.
Amen. Karibu.
Naitwa Mchungaji Yusuf Tea, nipo hapa hapa Masumbwe Mzambalauni kwenye kanisa zuri la TAG Revival Temple. Karibuni na Mungu awabariki.
Amen. Bwana asifiwe sana. Na tunashukuru Mungu, tunaye ndugu yetu hapa kwenye kamera. Mkutano huu tunauhubiri, tuko live mpaka Marekani wanatuona sasa hivi. Ukiingia YouTube ukasearch neno Promover TV, injili tuliyohubiri hapa jana utaiona pale. Na mpaka walioko Australia wanatuona mkutano huu. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupendelea kwa neema ya pekee. Mungu akasema ni vema tuweke mkutano huu mahali hapa. Mimi mchungaji Katekela nimekuwa nikihubiri injili nje ya mji wa Masumbwe. Ndani ya mji huu sijawahi kuhubiri. Lakini pamoja na kuhubiri injili, nimekuwa nikishuhudia shuhuda fulani. Kuna watu ambao tumewahi kuhusika nao sehemu mbalimbali za mikutano. Nimepokea jana, wananiuliza, mchungaji, mbona ushuhudii ushuhuda wako? Kuna mahali pengine Roho wa Mungu hakubali ushuhudie, lakini pengine anaruhusu. Jamani, amen. Wakati bado sijamjua Yesu Kristo wala sijaokoka, kwa miaka ya nyuma huko, baba yangu akiwa ni mchungaji huyu, lakini mimi sikuokokaga wakati huo. Nilikuwaga nasoma shule ya msingi na baba hakujua, nikawa nimejiunga na mtandao wa kichawi. Baba hakujua wala mama. Kanisani tulisali kama liturujia ya dini ya baba. Matokeo yake shetani akafurika zaidi. Ikafika wakati akanipoteza kabisa duniani. Nikaenda kuishi mahali kusiko watu, sehemu panapoitwa kuzimu. Nikawa nafanya kazi na vyama vya wachawi. Nimefanya kazi huko, nimeishi huko, na matokeo yake nikasoma na shule za huko. Kule unakosikia kuzimu, huwaga tu hawakai waliokufa, hata walio hai wanakaa. Na mimi wakati huo niliishi huko, nilisoma chuo. Naweza nikaongea lugha ya kule hapa ukabaki unashangaa. Ile lugha sijui kama hapa kuna mtaalamu wa ile lugha. Kule kuna lugha tatu kubwa. Lugha la kwanza linasema hivi: indi la bakashekala robobosha karaboshandabila robosanta. Ukisikia kwa makini unaweza ukafikiri nanena kwa lugha, lakini kumbe naongea lugha ya kishetani. Lakini kuna lugha ya pili wanasema oloma kashe oloma tekerekere kunyegela. Hii lugha ya pili wanaitumia wachawi kuongea na misukule. Wanaitumia wenda wazimu, wale wewe waliochukuliwa nyota. Lakini kuna lugha ya tatu, audhu billahi minashaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni lugha sasa ya dua.
wanayoitumia wafuga majini na waabudu mashetani. Hizi lugha zote nilizisomea, lakini baadaye kwenye mwaka 2011 nikawa nimepanda cheo kikubwa, nikaunganishwa na mtandao wa kizungu wanaoita Freemason Association Club. Nikahudumu kwenye kitengo cha Secret Society Black Angel Dark Craft. Nilikuwa nashuhudia mahali fulani, watu wakawa wanasema acha kuvisema hivyo, maana wenye kuvijua watakuua. Nikauliza wale watu, kuna watu huwa wanakufa humu duniani, sisi tunajua wamekufa, kumbe hawajafa, wanachukuliwa na nguvu za giza, wanatumikishwa kuzimu. Kuna wengine ni ndugu zetu humu Masumbwe, shetani anawaibia nyota, alafu anatuletea kiini macho, tunaona miti tu ya mininga, mipapai, mifute, mikuyukuyu na kadhalika, tunafikiri ni ndugu zetu, tunazika. Lakini baada ya siku chache anakuja yule ndugu ndotoni, anakuita, dada, mi sijafa, nyie mnakula tu mnafurahi, mwenzenu nateseka, nisaidieni na mimi. Unajiuliza, huyu mbona alishakufa? Amna, hajafa. Yule aliyeonekana kafa mliona nyinyi mti wa muninga, lakini ndugu yenu kamili ni huyu anayewajia ndotoni. Cha ajabu ambacho wengi huwa wanashangaa, nimekuwa na ubiri nikizungumza jambo, huyu mtu anayeitwa marehemu halafu anawajia watu ndotoni, ana jina lake leo tunaita msukule. Kama walokole wakisimama na Yesu wakaingia kwenye maombi ya ukombozi, huyu mtu anayeitwa msukule kuna uwezekano akarudishwa akaishi kama wewe. Na ninataka kutangaza operation kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye mji huu wa Masumbwe tunataka tuanze kuona waliochukuliwa wamerudishwa. Miezi miwili iliyoisha hapo kanisani tulianza operation ya maombi haya, na ndugu zetu wengine tunaoabudu nao walipoteza ndugu zao. Tulipoomba yale maombi yalikuwa ya siku 5. Tukapata habari wiki hiyo hiyo watu 5 wametokea Kagongwa hapo na wakakamatwa. Bahati mbaya tu wale waliowaokota wakakosea bila kujua, wakawapeleka polisi. Msukule ukimkamata ukampeleka polisi, umemwambia mchawi chukua mtu wako. Haina maana kwamba polisi ni wachawi, amna, ila kuzimu haiogopi wa polisi. Sheria ya polisi au ofisi yoyote ya serikali inaujua uchawi kama upo, lakini haina uhakika wala ushahidi juu ya uchawi, kwa kuwa uchawi ni kitu kisichoonekana. Kwa hiyo ukikamata msukule ukampeleka polisi, polisi wanaona kama ni mtu aliyechanganyikiwa akili. Watakachomsaidia ni ulinzi, watakufukuza wewe na kukudai ndugu zake. Ukisema wewe sio ndugu zake, wanasema toka, tutatangaza tupate ndugu zake. Watakachosaidia wataandika PF3, watapeleka hospitali, atatibiwa kwa uangalizi wa wale. Bahati mbaya ni kwamba madaktari wa hospitali na wao hawazuii uchawi. Kuna uwezekano wa wachawi wakavaa sura ya daktari wakaja kuchukua mtu wao, na ndiyo maana wengi huwa wanapotea. Lakini dawa, ukikamata mtu unayehisia ni msukule, usikimbize hospitali kwanza, maana hata daktari hana utaalamu dhidi ya misukule. Mtaalamu anayeweza kukomesha roho ya misukule ni mchungaji kanisani.
Kwa kuwa mchungaji ana jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Sema amen. Jamani, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Nataka tuanze maombi hayo wiki ijayo. Watu waliokamatwa misukule wakarudishwe kwa jina la Yesu. Naongea jambo hili kwa ushahidi na uhakika. Bahati nzuri huyu mzee wangu ni shahidi. Huyu mzee mwaka 2017 pale Kigoma, kuna mshirika wake alifiwa mtoto wa kike. Yule mtoto aliyepofariki, mimi na yeye tukaenda mazishini. Baba, kama nasema uongo ukatae hapo. Tukaenda mazishini, ilikuwa kijiji cha Nkungwe pale mkoa wa Kigoma. Ukitoka Mahembe unaingia Nkungwe. Wakati tunaaga ile maiti kwenda kuzika, mimi najua taratibu za wachawi wanavyofanya kumfunika msukule. Kuna dalili nne nizitaje. Ukiona maiti yoyote wakati wa kuaga marehemu, maiti inavuja jasho au machozi, hiyo ni dalili ya kwanza inayotambulisha huyu sio marehemu, ila ni mtu aliyechukuliwa msukule. Na hicho kinachotoa machozi huwa ni mti unaoitwa mpilipili au muhunga balozi. Ukiona maiti inatoka damu puani au mdomoni kwa aina yoyote ya kifo, huyo sio marehemu. Hicho kinachozika ni mti unaoitwa muninga. Lakini ukiona mti maiti inatoa kamasi na mate mazito mdomoni, huyo sio marehemu, huo ni mgomba wa ndizi. Ukiona maiti alikuwa ni mweusi kama Amieli, alafu kafa ni mweupe kapauka, alafu kama anatabasamu hivi, huyo sio marehemu. Ukimgusa hivi utakuta anabonyea, hiyo ni nguruwe. Ukiona mtu amekufa alafu kakakamaa, yani ukimcheki ni mweusi, sura imekunja, yani unaangalia mara moja unasema astaghfirullah, unataka kukimbia. Huyo sio marehemu, huyo ni miti inaitwa mihondogori au misufi, aidha mfute, aidha mkuyu, aidha mtundu. Mtundu ni kama huu hapa. Hii miti pia wanaitumia kutengeneza msukule. Bwana atusaidie sana. Muulize mwenzako hapo vipi? Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Najua haya nayo yasema Masumbwe yapo. Vifo vya jinsi hii vimetokea sana. Na mimi natamka kwa jina la Yesu, hakitatokea kifo cha hivyo tena. Na watakao subutu kuroga warogeke wenyewe. Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Amen. Shetani anafunga maisha ya watu. Hizo ni dalili zinazoonyesha ndugu yako amechukuliwa na nani? Misukule. Dalili ya nje, mahali ambapo kuna msiba ambao huyo mnayesema marehemu ni mtu kachukuliwa msukule, kwenye ile ibada ile ya mazishi lazima kuna vitu vitakuwepo hapo vya ajabu ambavyo sio mahali pake. Kitu cha kwanza ni mbwa. Ukiona kwenye ibada ya msiba, mazishi, hamjazika bado, wakati mnapiga sala na ibada, mbwa tu yupo, mara ale kanini, mara afanyaje, anazunguka tu eneo hilo, eneo hilo. Hata uchukue jiwe umfukuze yule mbwa, atakimbia, ila akifika pale anarudi tena. Unajua ni nini? Yule mnayezika sio yeye, Ila huyu mbwa ndo ndugu yenu mnaizika. Na nataka niwaambie, walokole wakitokea hapo wakafunguka macho ya rohoni, wakaikamata ile mbwa, wakapiga maombi kwa nguvu, mtashangaa inafutika, marehemu ataamka. Na wapa mbinu hizo walokole, msiwe mnazikazika tu, vitu vingine tuombe kwanza. Jamani, haleluya! Lakini mazishi mengine unakuta wakati wa kuaga mtu kafa kwa malaria, alafu wanasema haruhusiwi mtu kuaga kwa sababu ya usalama wa watu. Usalama gani? Kwani macho yanapazia? Kwani nikiona nitakufa? Au hicho kilichokufa ni zombi? Si ni ndugu yetu? Kwa nini tusiage? Hapana, hiyo lugha ni monster spirit. Kisekarabaje. Wanasema hivyo ni wachawi, kwa kuwa wanajua ile dawa walioitumia kumchonga huyu mtu ili awe msukule ime expire date. Kwa hiyo ukiangalia ukakaza jicho kucheki hivi, utaona mazinga la ombwe. Unaweza ukashangaa marehemu anacheka ukazimika, au akakapua macho akakwambia nisaidie. Kwa hiyo ukiona kama we ni ndugu afu wanasema hakuna kuaga, force, tumia focus, waambie tunaaga, tunaaga. Mkiaga mmevunja mwiko ya wachawi. Huyo mtu hatazikika, hata mkimfukia hawatamchukua. Maana huwa wanamchukua pale mnamaliza kufukia, wanamchukua, lakini hawaruhusiwi kukaa naye, wanamrudisha pale pale alipo kwenye ile nyumba ya matanga mpaka siku 3. Kwa hiyo ukikemea, kuna si ajabu hamna kwenda kule, hapa kwenu atashindwa kutokea, maana amebadilishwa. Lakini ukikemea na kurudisha, mtashangaa ametokea. Bwana atusaidie sana. Dalili ya tatu na ya mwisho ya mtu aliyechukuliwa msukule, unashangaa wakati wa kuaga watu watu hawaangalii maiti, ila wanapita hivi. Hata wakiangalia ni mara moja tu na kufanyaje na kuondoka. Wakati mwingine, wakati mnazika mmefikisha maiti makaburini, panatokea makaburini kama likenge au nyoka au kamnyama kanavurumusha, ili watu tu wachanganyikiwe, wafukie haraka waondoke. Ile pale inaitwa uchifu satanisti. Umeamua masaa hayo hayakuwa rasmi ya mazishi. Na huyo marehemu naye jua nyie ni marehemu, wakati wanazika tu hilo limgomba, yeye wanaondoka naye mpaka kwenye uwanja wa mkutano wao, wanafanya sherehe ya kumpokea kilingeni, ambapo saa 1 jioni wanaanza kuandaa swala tarawih, wanamrudisha kwenye ile nyumba alipokuwa anaagwa, wanamuweka nyuma ya mlango, atakaa hapo kwa muda wa siku 3. Na ndiyo maana kwenye nyumba za kishirikina hicho chumba alichokuwemo marehemu hawaruhusiwi kulala mpaka baada ya siku 7. Hiyo amri ni ya kishirikina, sio ya kimungu. Bwana atusaidie sana. Wakati huo ataanza kuachia watu ndotoni. Unaweza ukamuona kama amefata nguo zake, mara anakula ugali, mara anakuja anatetemeka, anakuomba msaada. Mtu yeyote aliyekufa, nataka niwaambie, fumbukeni. Biblia imesema hivi, mfu hana ijara yoyote tena duniani. Maana yake haruhusiwi kurudi duniani. Ukifa, kumbukumbu zako za maisha ya dunia zimekwisha. Ukurasa wa duniani umefutika. Ukurasa unaofunguka ni wa rohoni, ambao unavaa mwili mpya wa ulimwengu wa roho na unaenda sehemu nyingine. Kama ni mlokole ameokoka, ana Mungu, anapokelewa kwenda mahali pema peponi, walipo wangoje watakatifu waliosubiri unyakuo ule, ufufuo wa pili, alafu wapelekwe paradiso.
Lakini kama ni mwenye dhambi, anapelekwa sehemu moja ya kuzimu inayoitwa Hadataratarose. Huko Hadataratarose kuna minyororo anafungwa na kuna adhabu anapata. Haruhusiwi hata kuja duniani. Huyu anayekuja afu anakuambia mimi ni fulani, nimekuja kuwasaidia, sio yeye. Ni mzimu una majina mawili. Jina la kwanza ni Mahurunati, jina la pili ni Mkuli. Yaani ni majini au mapepo yanayoishi kuzimu, yanayokuja duniani kufuatia tabia, asili, dhambi na maisha ya mtu ambaye alishaga kufa. Na ndiyo maana sisi wa Kristo tuliojua ukweli huwa hatunaga ibada za wafu, wala hatunaga sala za wafu. Imani za wafu ni feki, ni za kipagani. Waliookoka hawaabudu wafu wala hawawaombei marehemu. Hakuna, tunamuomba Yesu peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Gonga tano na mwenzako mwambie usiabudu wafu mwanangu. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo mtu anavyochukuliwa msukule hivyo. Hivyo ndivyo mtu alivyochukuliwa msukule anavyokuwa. Kesho nitakwambia process wanayofanya wachawi ili kumchukua mtu awe msukule, kumtoa kwenye uzima mpaka awe msukule. Na kama kuna dalili imeanza kwenye maisha yako au kwenye familia yako, tutaomba hapa hapa jukwani kwa jina la Yesu. Hiyo mifumo ya mapepo itawarudia walioituma kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amen. Leo nataka nizungumze habari za hii nyota. Nilikuwa nashuhudia kuhusu yule mtoto alipofariki pale Kigoma, wakati tunaaga maiti, mimi wakaja wale wachungaji wa hapo. Nikashangaa ghafla tena mzee yuko mbele, katikati mchungaji mwingine, mwingine tena anafata, na mimi nyuma, na nyuma yangu wengine. Nikashangaa ghafla, mimi moyoni nimeshashituka kwamba huyu mtoto hamna, hajaenda huyu. Nikashangaa ghafla anakuja mtu simjui, anijui. Akaja anafanyaje? Simama mzee, nitoe mfano. Akasema hivi, pole baba, pole, najua una uchungu sana, pole. Akanivusha maiti ili nisiage, na nilikuwa nimepanga nikifika nitakachomoa mle afu nikemee waone kama akaamki. Ndugu yangu akanivusha mbio. Moyoni nikamwambia mzee wangu, tuombe, huyu hajafa. Nilipomwambia mchungaji muongoza mazishi akasema hivi, zijaribuni hizo roho, imani zingine ni za kipagani. Wakaniambia mimi ni mpagani, ila moyoni mwangu nikasema Bwana atajulikana. Siku 4 tu baada ya mazishi, yule mtoto akamjia mama yake, mama, mama, bibi ananitesa, ananinyima chakula mama, mama naomba ugali. Mama yake akaanza kuhangaika, ikawa kero. Siku ya 8 yule mama akaja kwa mzee wangu akamwambia, baba, mwanangu Laiti ananijia, nisaidie baba. Baba akamuuliza, anakujiaje huyo mtoto? Ananijia hivi na hivi na hivi. Mzee akanipigia simu nikiwa nimerudi chuo cha Biblia. Nilivyopigiwa ile simu nikamwambia baba nakuja haraka. Nikatoka chuoni nikaenda kule Kigoma. Tukamwita yule mama akatueleza jinsi anavyotokewa na mwanae. Nikamwambia mwanao hajafa, amechukuliwa msukule. Unakumbuka nilikuwa nazungumza vile wakasemaje wale wachungaji? Sasa naomba tuombe. Tulianza maombi ya kufunga. Hatukuchanganya mafuta wala maji wala chochote wala sijui keki wala chumvi ya upako. Hakuna. Yesu peke yake, kwa jina lake, kwa neno lake. Miezi 8 tunaomba. Kidogo tukapokea message kwenye WhatsApp inasema mtoto ameokotwa. Tukafuatilia tukiwa na huyu mzee.
Tukaja kupata, ilipofika ilikuwa hiyo tarehe alifariki yule mtoto tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Ilipofika tarehe 22 mwezi wa pili 2018, tayari tukaenda tukaambiwa mtoto ameokotwa. Nikaifuatilia ile namba, ni nani kaokotwa, nitumie picha. Wakatuma, kucheki sura ni ya yule mtoto, lightness. Tukaanza maombi pale, tukamwita babake. Babake ni askari na mamake ni mwalimu. Tukawaambia, jamani, mnaonaje hapo? Akasema, mchungaji, tunaogopa. Ni kweli ni yeye, ni yeye. Nikasema hapa mwanangu aliye juu anafuatwa huko huko. Ameokotwa wapi huyu? Ameokotwa Kilimanjaro. Tukaenda Kilimanjaro. Kufika Kilimanjaro kucheki yule mtoto, masikio ya mbuzi, ulimi wa kenge, alafu sura ni mtu. Hatukuogopa, maana tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Tukamwita Yesu asiyezimia wala kuchoka. Tukawa tumeomba kule kukemea, uwezi amini, masikio ya mbwa ya mbuzi yakawa ya mtu, ulimi wa kenge ukawa wa mtu. Tukakauliza unaitwa nani? Kakasema Laiti. Akaja baba yake, wakauliza huyu ni nani? Baba. Na huyu babu, yani mchungaji huyu. Tayari askari wale wa vizazi na vifo walita, walikuwa wamechanganyikiwa ustawi wa jamii, wanasema haiwezekani hili jambo. Walivyomuona mtoto mwenyewe, wakaletewa na picha za marehemu, wakaletewa na picha ya kaburi. Waliokoka askari 28. Tukaenda mpaka Kigoma yenyewe. Wale watu waliosema tuzijaribu hizo roho, mwanangu, wakapiga magoti tuwaombee upya. Tulifanya sherehe ya kumpata yule mtoto. Kama huamini, ilikuwa ile sherehe tuliifanyia kanisa la Anglican pale Nkungwe. Wakaokoka watu zaidi ya 600 kwa muujiza wa yule mtoto. Ninao uhakika na ushahidi, hawa watu hawafi, wanaibiwa na shetani, hakuna awezaye kuwaokoa, lakini Yesu aliyekufa na kufufuka kwa neno lake anaweza, anaweza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa mkono wangu nimeshuhudia, kwa macho yangu nimeona, sio maono yale, sio maisha yale, jina la Yesu. Baada ya ushuhuda huo, nikaletewa mtu mwingine aliyekufa miaka 3. Alifia Kasulu mjini, wakamzika hapo Hwazi Nyambeba. Kumbe wachawi wamembadilisha, wakaenda kumpeleka Mgambo ya Kigoma. Nikapewa jina lake kwenye karatasi. Tulipoanza maombi ilikuwa tarehe 26 mwezi 9 mwaka 2018. Nilipoingia kwenye maombi tarehe 1 mwezi wa kwanza, yule binti tukampata hai. Mpaka leo ni binti ameolewa Mwanza, na jina lake anaitwa Sikora. Tuseme nini kwa Bwana? Sikiliza nisome hili andiko halafu niendelee. Unapenda niendelee? Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Mstari wa 23 unasema, ni nani miongoni mwenu ategaye sikio lake kusikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura ya 3 mstari wa 17 nayo imesema, umeiweka nafsi yangu mbali na amani, nimesahau hata kufanikiwa.
Lakini Mithali sura ya 13 mstari wa 23 inasema chakula kingi kinapatikana kwa ukulima wa maskini, lakini vipo vingi vinaharibiwa kwa sababu ya dhuluma. Sikiliza nikwambie, shetani anajua ya kwamba sisi ni watu wa thamani. Shetani anajua kwamba wewe ni mtu unayestahili. Maisha yako sio ya kuaibishwa, sio maisha ya kukataliwa, sio ya kuombaomba, sio ya madeni mrundikano, sio maisha ya kulilia wanaume. Hapana, tangu ulioumbwa siku ile Mungu alikupa mme wako, Mungu alikupa pesa zako, Mungu alikupa amani, Mungu alikupa kila kitu. Lakini cha ajabu leo, yani kila umeshazaa na watoto watatu wanne, kila mtoto ana baba yake, na mume uliye naye sahihi anataka kukuacha. Unajua kuna watu wanazaa kwa kuzini umaraya, lakini wengine hawazini, sio wazinzi. Amezamilia kuolewa, awe na ndoa yake, awe na watoto wake, maisha yake mazuri nyumbani. Lakini cha ajabu, yule anayekuoa sasa, mmezaa katoto kamoja, hujamtukana, hamjagombana, anaanza kurudi nyumbani saa 8 usiku. Waleti yake kuiona tu hivi ni ndoto. Ana biashara ya mamilioni, lakini kwa siku anakuachia 1000. Anataka arudi akute ugali tena na samaki, alafu amekuachia buku. Ukimuuliza zingine anakuambia tafuta, we mwenyewe ni mwanamke. Sio hali ya kawaida. Wakati mwingine umebeba lawama, unalaumu mama mkwe, unalaumu ndugu zako, unalaumu ndugu wa mume wako, unalaumu wazazi wako, unamlaumu mume wako. Sikiliza nikwambie leo, shetani anafanya dhuluma. Kilichokamatwa ni nyota yako. Nyota ndiyo inayokutambulisha wewe ni nani kwenye jamii, wewe ni nani kwenye ndoa yako. Na Biblia imesema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu walionaswa kwenye mashimo, ni watu ambao wamekuwa mawindo, hakuna awaokoae. Sikiliza nikwambie, mganga wa kienyeji hawezi kukusaidia chochote, wala kesi mahakamani haitakupa haki zako, ila liko jina la Yesu, yule Yesu aliyekufa halafu akafufuka kwa mamlaka yake. Hayo yasiyowezekana leo yanawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, hebu sema Yesu. Sema tena Yesu. Ukimpata Yesu, nyota yako inarudishwa. Wapo watu waliokuwa hawastahili leo wanastahili. Wapo watu waliokuwa hawafai leo wanafaa. Nimshuhudie mtu mmoja, huyu baba huyu. Shetani aliishika nyota yake. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri zamani kidogo. Shetani alipoishika nyota yake, uzuri natoa mfano ni mchungaji huyu. Akashangaa, alikuwa ni mzee wa kanisa kanisani. Akashangaa lile kanisa linamchukia ghafla, akaitwa shetani ghafla. Na hata ndoa yake ikawa mangarangazira, ikavurugika, ikavurugika na ikapotea. Bembeleza mke, rudi, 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 atarudi wapi? Subutu. Akahangaika, akishika biashara hii wapi, akishika hii wapi, ana kafani kazuri, amesoma, akawa anaajiliwa mpaka mkoani kule Mwanza, wanamjua wakubwa, lakini nyota ikazima, akajikuta hata 100 mfukoni hana. Akaanza kufikiria kuacha na wokovu. Nyota imezimwa, ila yeye alikuwa analaumu watu.
Alikuwa analaumu watu na anaona Mungu hampendi, anajiona ni mtu asiye na bahati. Siku moja Roho wa Mungu akamjia akamwambia, wewe usilaumu watu, nafsi yako imefichwa na mashetani na inatafutwa uunganishwe na mitandao yao. Ukijiunganisha nao, ile ulichopoteza utakipata, ila utawaua ndugu zako wote. Ila ukishinda hiyo roho na ukakomboa nyota yako, Mungu atakurudishia. Alivyoingia kwenye maombi mengi, sangapi Mungu asirudishe nyota? Mpaka leo hii ni mchungaji Ushirombo. Hata wale watu waliokuwa wanasema huyu nyangalakata, leo hii waliposikia yuko Ushirombo wanataka kuja kumuona. Jamani, haleluya! Usifikiri kila kitu unachopitia kwenye maisha ni cha kawaida. Hapana. Mungu hakuumba mtu masikini. Mungu alipotuumba alisema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu akatawale. Na alipomuumba akamwambia, zaeni mkaongezeke na nimewapa kila kitu. Mungu, na hiyo ndiyo nyota. Jamani, haleluya. Muulize mwenzako, je, wewe umetawala? Kuna mwingine unakuta unaitwa mchawi wakati hata maskini ya Mungu, hata mababu zako hawakuwaga wachawi, wala wewe uchawi maskini ya Mungu hujui. Lakini wanataka watu hata kuchoma nyumba eti wewe ni mchawi. Hiyo shida ni nini? Hapa Masumbwe unaitwa mchawi, uende Ushirombo muongo, mumbea, Shirawadu, shirika la wambea duniani. Unatoka huko unaenda Kahama, mama wakinge wapendao na fataki, malaya. Unatoka Kahama unaenda Nzega na penyewe la kwake. Kwa nini uwe wa kukataliwa? Umekamatwa nyota yako, umewekewa rada za kishetani. Kila unakokwenda wanakupiga lalu, wanakupiga lalu na radi, unakuwa ni mtu wa mahangaiko. Nataka nikwambie jioni ya leo, yupo Yesu anayerudisha, yupo Yesu anayetakasa. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe sana. Nyota ya mtu huwa inafungwa na wachawi hivi. Kuna kitu wanaita mafundo. Hebu sema mafundo. Mafundo huwaga ni limitation ya kishetani inayofunga hatua zote za maisha ya watu. Wanayafunga maisha ya watu hivi. Wachawi wengi wanakuwaga wana vitu viwili. Kitu cha kwanza, wanakuwaga na rada au darubini, lakini uwaga wana nywele ya mtoto mchanga. Ile darubini huwa ni jicho la mtoto mchanga. Kazi ya ile darubini inamuona mtu. Mfano, mchawi yuko hapa, anakujia tu wewe. Kuna namna ya macho wanayafanya ili wakamate mtu, wanayageuza hivi. Wakishayageuza hivi, anakujia, anafanya mkono wake hivi, anaanza kuita majini marinari moto. Akishafanya hivi, anakuvuta hivi. Anavyokuvuta hivi, anaweka chini ule mkono pa. Akishapiga chini, ile darubini yake inaanza kukuonyesha hapa chini. Atajua wewe ni Asifiwe Mwaitege, ulizaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka wa ngapi, umekuwa umepitia mapito gani, uliugua mara ngapi, ulifanikiwa vipi, umesoma hadi la ngapi, unafanya kazi gani, umeoa hujaoa, una magonjwa au ni mzima, kila kitu mpaka leo. Na akisaona, anaona mpaka miaka 10 ijayo baada ya hapa. Anajua ukitoka hapa utaenda wapi, utalala saa ngapi leo, utalala wapi, utakula nini, Mpaka ndoto utakazoota anaona mchawi. Na kesho, kesho kutwa, mpaka miaka 10. Akishaona hiyo, anaichukua ile nywele ya mtoto mchanga, anaichanganya. Kuna hizo nywele wanawake mnazosukaga, hizo zinaitwa rasta. Hizo rasta hizo mnazosukaga hamjuagi, mnasuka baraa, mnasukaga balaa. Wanaichukua hiyo rasta hiyo, wanaichanganya na nywele ya mtoto mchanga, anaanza kukutaja mara tatu. Wakati anataja jina lako, anamwaga damu chini. Kazi ya ile damu ni agano la uhai linaloishi miaka 400. Chochote atakachokipanga juu yako kitakuwa. Anaona kwamba leo ataenda kula wali, anaanza kuita na majini, Subiani ya Dhaniati ya Sharifu ya Mahurnati Marnarimoto. Andamana na hicho chakula, akila apate mlambo pamoja na koma la unyago. Anapofunga, maana yake kila utakapokuwa unakula utakuwa unaumwa. Akimaliza hivyo, usiku utakavyoota anakamata nyota yako, alafu ndoto zote utakazoota wewe utakuwa unazisahau. Alafu yeye analeta ndoto zake kwamba akilala dakika kadhaa, zamu ya kwanza ataota ndoto hii na kutuma swahibu zina ukampe ndoto. Swahibu zina ni jini linaloleta ndoto za mapenzi na umalaya. Akiita jini Janatu Turabi. Janatu Turabi ni jini linalohusu kuharibu uchumi, mashamba, maendeleo yoyote ya kimaisha yanayafifiza. Lakini linaitwa jini Mahuluni. Mahuluni ni jini la uvivu. Yaani unataka kwenda sokoni, nipumzike kidogo, unalala mpaka kesho. Niende nikafanye kazi, unalala, hauendi kazini. Nataka niende kwayani kanisani, nitaenda baadaye kidogo. Yaani maendeleo yako yanaishia njiani, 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 njiani. Hili jini Janatu Turabi anaita jini sasa anayoitwa Shatu Alimufilisi. Hili linakuja kuangalia hera zako. Unakoweka hera, hata kama umechimba shimo ukafukia, utakuta hazimo. Akishamaliza ataanza kusema amepanga ajenge nyumba, nyumba ikifika kwenye renta mtoto wake afe. Amepanga alime shamba, zitakapoanza kuleta mazao augue ugonjwa fulani. Atayafunga, atayafunga, atayasema, atayasema, alafu anachukua kasanda keupe, anafunga lichupa, analifunga mara saba huku anakutaja jina. Akimaliza atavizia pale unapokanyaga, atazoa nyayo za miguu yako. Ukijisahau umesinzia, anakuja ananyofoa nywele hapa, chap, anadumbukiza kwenye hili chupa, anafunga, anaenda kwenye maji, anasema hivi, na kukabidhi ese hele jini wa majini, pokea agano hili la maisha ya huyu mtu, maisha yake yote awe ya kuhangaika hangaika, asipate mtu wa kumsaidia. Anafunga kule juu kwenye jiwe, analiambia jiwe, wewe jiwe vile haufi, mateso ya huyu mtu yawe milele, asife, ila cha moto akione. Anasema hivi, hata mimi nikifa, wewe jiwe ubaki unamtesa huyu mtu kwa agano hili, na watoto wake na wajukuu na vijukuu wateseke hivi. Akimaliza anapiga miguu chini, anachinja kafara, anamwaga pale, anaondoka. Maisha yako yanaanza kubadilika. Ulikuwa na mume, anaanza kwenda famfu. Ulikuwa na biashara, inaanza kupata madeni, madoro madoro madoro. Ulikuwa una watoto, wanaanza kusambaratika na wengine kufa.
Ulikuwa una mipango fulani inavurugika mpaka inaisha mwisho, inaharibika. Kila unachokigusa ni hasara. Ulikuwa umefuga mifugo yote inakufa. Ulikuwa una familia nzuri, magonjwa yanainuka. Aliye shuleni mara chizi, mara bange, mara nini. Wewe mwenyewe ni magonjwa, mara miguu, mara tumbo, mara kichwa. Kila unachogusa wapi? Unaleta waombaji wanaomba mpaka na wao wanatosha. Unaenda kwa waganga wanakula hela mpaka na wao wanatosha. Unafika hatua unasema, alemaga, mimi ni mtu wa hivyo hivyo, nilishakuwa ni marehemu mtarajiwa. Maisha ya watu wengi leo yamekuwa maisha ya wasiwasi kwa sababu ya mafundo ya kichawi. Mungu wetu hafurahishwi na mateso. Ndiyo maana anasema haya maneno kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wamefichwa kwenye magereza. Hivyo vimafundo ni magereza. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo ninayavunja mafundo haya. Waliofunga maisha yangu wakaaibike kwa jina la Yesu. Tikisa mkono, sema amen. Si type yako magonjwa, wala Mungu hajapanga wewe uumwe. Na nataka nikwambie ili uamini, Yesu yuko hapa. Nataka tutamke neno pamoja kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa hautayaona tena. Hiyo misiba hautaiona tena. Hizo ndoto za majini hautaziona tena. Waliosema utaona, waone unafanikiwa, waone unabarikiwa, waone unainuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Simama juu. Simama juu. Najua Mungu yuko mahali hapa. Wingu lake la uponyaji liko hapa. Haijalishi kuzimu imesema nini juu yako. Imesema ni kuzimu, sio Mungu. Haijalishi wachawi wametangaza nini, hata kama wamesema mwaka huu hautaisha utakufa, wataona umekwisha na watakufa wao, ila wewe utasimulia matendo ya Mungu aliye hai. Haleluya! Naomba unisogelee kidogo nikuombee. Sogea niombe pamoja na wewe. Mungu ni mkuu. Fundi mitambo, niombe ile biti nzuri ya kuabudu. Nataka tutamke neno kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mwingine mpaka ameshafika hatua, Roho wa Mungu ananiambia mpaka makanisa yamemwambia ni fungu la 10 la kanisa.
Yes, yes, yes.
Kila anayemchumbia yeye wanaanza vizuri, akishamchezea tu anamterekeza.
Yesu.
Mwingine umesoma sana, una bachelor of education, kazi hata ya planti umekosa, hata biashara ya kuuza nyanya nayo madeni kibao, umeamua kukaa tu kwa sababu ya vifungo vya nyota.
Yesu.
Natamka kwa jina la Yesu, Mungu aliye Mwokozi akuangalie maisha yako leo, akakuangazie ushindi.
Asante Yesu. Yes.
Fundi mitambo, hakuna biti ya kuabudu.
Na.
Fundi mitambo hana Roho Mtakatifu, hana kabisa. Nataka tuombe pamoja. Nataka ni tuombe pamoja kama Bwana.